Aise, kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana na Watanzania kutoka kwa Bisanula, Mama Dangote, Mama D, familia ya Diamond Platnumz ni jina la mtoto pamoja na sura ya mtoto aliyepatikana tarehe 2 mwezi wa 10 kutoka kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kwa sasa leo bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameweza kutusanua jina la mtoto hata kabla ya 40 ya mtoto kuweza kufika. Aise, ndo haja kubwa na hamu kubwa ya Watanzania waweze kujua sura ya mtoto, lakini pia leo bwana tumeweza kusanuliwa jina la mtoto, maana kila kitu kilionekana kwamba ni surprise na huyu mtoto alikuwa ni unique. Sifa zake zilitofautiana kabisa na wale watoto ambao Diamond Platnumz kashawapata kutoka kwa Zarina Hassan pamoja na Hamisa Mobetto. Huyu mtoto ya design kama kila kitu chake kilikuwa ni surprise, jina lakini pia hata sura. Lakini leo tumeweza kusanuliwa kwamba jina la mtoto anaitwa Nasibu Junior. Aisee, ndo hilo jina ambalo Mama Dangote, Mama D, Bisanula wa familia yake Diamond Platnumz wameweza kuchagua waweze kumpatia mtoto wao yo aliyepatikana tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Tunakumbuka ile interview ambayo aliweza kufanyiwa dadake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Esma Platnumz. Aliweza kuulizwa kwamba hivi vipi bwana, mbona kama jina la mtoto pamoja na sura la mtoto imekuwa ni surprise? Yeye akaweza kusema kwamba aisee, ni ngumu sana kumpatia jina kwa sababu kutokana na tukio ambalo alizaliwa yule mtoto, kwa sababu alizaliwa siku moja na mwezi mmoja pamoja na babake. Kwa hiyo design kama inaleta utata fulani hivi, na akapewa nafasi kabisa yeye Esma Platnumz kwamba vipi ungekuwa ni wewe yule mtoto ungemuita nani? Yeye aliweza kabisa kusema kwamba yule mtoto design kama angemuita Nasibu Junior. Of course Esma Platnumz alikuwa ni mule mule kwa sababu ndo jina ambalo mtoto bwana akaweza kupatiwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Esma Platnumz alibuni kitu ambacho of course kipo, hata kama hakubuni basi ndo aliweza kutoa kabisa shauri kwenye familia ya Mama D, Mama Dangote, Bisanula kwenye familia ya Diamond Platnumz kwamba bwana yule mtoto design kama aweze kuitwa Nasibu Junior. Of course ndo jina la mtoto bwana. Jina la mtoto anaitwa Nasibu, hata babake pia anaitwa Nasibu. Kwa hiyo mtoto anaitwa Nasibu Nasibu, ila mtoto anaitwa Nasibu Junior, au sio? Aisa, hilo ndo jina ambalo leo wameweza kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mama D, Mama Dangote, lakini pia hata ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, lakini hata kwenye Insta story ya Tanasha Donna ameweza kutusanua na yeye kwamba bwana mtoto anaitwa Nasibu Junior, au sio? Hilo ndo jina la mtoto limewahi kutoka sana hata kabla ya 40 kuweza kufika. Jina la mtoto ameweza kumpatia hilo hapo. Tusubirie 40 ya mtoto ili tuweze kuona sura ya mtoto, kwa sababu kuna maswali mengi sana ambayo yapo kwa Watanzania kwamba sura ya mtoto design kama ni Mwarabu fulani, sura ya mtoto design kama ni shombe shombe, sura ya mtoto wanasema bwana ni design kama si ya Mtanzania wala si ya Kiafrika. Tusubirie siku ya 40, hapo ndo kila kitu kitakuwa wazi. Mimi bwana leo nimeamua kukudondoshea kuhusiana na jina la mtoto. Unasemaje bwana? Je, familia Mama Dangote, Mama D wako sawa kumuita mtoto yule Nasibu jina sawa, jina ambalo ni sawa kabisa na jina la babake, kwa sababu babake anaitwa Nasibu Abdul, mtoto naye anaitwa Nasibu Junior, au sio? I say, shusha comment yako hapo chini kuhusiana na hilo jina. Mimi binafsi of course limenikosha sana na jina of course liko fresh sana kwangu mimi, ni maoni yangu hayo kwamba yes, wamepatia bwana. Vipi kuhusiana na wale wa Mbeya ambao walikuwa wanasema kwamba mtoto aitwe eti Diamond Junior? Design kama alikuwa kushoto hivi na mtoto jina lake limekuja kuwa ni kulia, kwa sababu Diamond Junior halija sound ila lime sound Nasibu Junior. Shusha comment yako kuhusiana na hilo jina, lakini pia kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether online every day. Bwana chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.